Kwanza tuko stage yenyewe ya Subukia. Nataka kusema hivi, nike murathekera nguinũka gwakwa ndigũthiĩ kwa Dida. Nitaenda kwetu, sitaenda angani, nitaenda pale kwa Wagidi. Unasikia pastor? Wasisema ati ninaongea hapa alafu niende kwa kina Dida. Hapana, lakini amekuja, nasema ya kwamba yeye ndiye hope ya Subukia wakati huu, kulingana na yale matendo ambayo tunayao haha hatirĩ kĩrĩgĩrĩro. Tangeithia Dida mwana wakwa, huyu amesoma na mtoto yangu huyu si mtoto wa kukuja, hakutoka Marsabit ama Garissa kama tunavyosema huko kwa mtaa. Na mtu akikuwa mkubwa tugaga atia mundu aneneheke atia atige u ona wewe waikarĩra ndũkĩhere. Nasema hivi na miaka yathira ya gũtungatwo nĩ baba wanyu pastor, no mũhaka ũthiĩ wethe green pastures, wehere ũthiĩ wĩke atĩa, wethe wariĩ, ndũgũtũra handũ hamwe, wehera gũgoka pastor ũngĩ. Nĩ ndĩraiguĩka? Ninaeleweka? Oh, ukikuwa mkubwa acha kukatalia hapa. Kama uko kwa bodaboda Mungu akusaidie uende kwa gari. Kwani iko nini? Ogotoro hau. Nataka kuita beneficiary wawili. Wakiani kutoka Munanda, beneficiary mmoja, Wakiani kutoka Munanda. Sijui kama ako hapa. Mwagidora tu.
Nimefurahi sana kama kiongozi mmoja wa area ya Subukia. Kwa sasa tuko Waseges. Kuna mambo mbili ningetaka kuguzia kama kiongozi. Ya kwanza, kuna msichana wetu mmoja aliuliwa juzi tukiamkia jana, msichana wa miaka 20. Kama kiongozi wa hii area ningependa sana kucondemn such acts. Msichana mdogo huyo ni msichana mmoja wale tulikuwa tunasema tunaambia watoto wetu wasomee mambo ya TVET. Yeye alikuwa amefanya mechanic, ana practice na akienda nyumbani akashikwa na watu ambao hatujui, wakamfanyia maovu na mwishowe wakamuua. Na ni vibaya sana kama eneo la Waseges tumekuwa na incidents kama hizo, hiyo ni ya tatu, na tungetaka kuomba viongozi wa kanisa wazidi kutuombea, na pia ningetaka kuambia watu wa Waseges tuangalie hii kitu tunaita nyumba kumi, kwa sababu tunafaa tujue ni nini inafanyika karibu na sisi, ni nani hao ambao wanakuja wanafanya vitendo zingine za kiunyama, kwa sababu mtoto mdogo ni msichana anaaga dunia kwa sababu ya makosa si yake. Vijana wale wanafanya vitu kama hiyo, hatutaki kusema ni vijana ama ni wazee, but whoever did that act, tungetaka serikali ichukue hatua. Kama ni polisi, tunataka kuwaomba administration yote including chiefs na polisi na kina ACC wafuatilie hii jambo hadi tupate ni nani hao walihusika. Tukiweza kupata hiyo team ambayo ilifanya hilo jambo, tunajua itapunguza hii maneno kuendelea, kwa sababu mara tatu kwa mwaka moja, that is a very high risk to our community. Ya pili, leo tuko hapa tuna launch bursary ya Hussein Dida Foundation. Foundation hii ilianza hii area ya Waseges in 2021. Wanafunzi wale wa kwanza tulisaidia wanafanya mtihani mwaka huu, na ningependa kuripoti ya kwamba tunafuatilia vile wanaendelea kufanya shuleni na wanaendelea kusoma kwa bidii, na tunaona mazao yake, na tunaomba mwaka ukifika wakifanya mtihani waweze kufaulu kwenda university, na wale hawataweza kufika university waweze kwenda kufanya colleges na kwenda hizi ma-TVET.
Hii foundation tumekuwa kila mwaka tunasaidia wanafunzi wengi. Mwaka uliopita tulichukua 130. Leo tunachukua wanafunzi 112. Waseges tumechukua wanafunzi 42 na tunaomba wenye ambao ni beneficiaries wakipata hii usaidizi, wakifika shule vile wanaweza tulipa ni kusoma kwa bidii. Wasome kwa bidii, wapite mitihani, wabadilishe maisha yao, ndio pia miaka inayokuja wao ndio watakuwa wanasaidia wengine. Vile sisi tulisaidiwa tukaweza kusoma, tumerudi kwa society kuwasaidia. Pia tunaomba wao wakisaidika, wasome kwa bidii, pia wao watarudi kurudishia society shukrani kwa kusaidia wengine. Kwa hivyo as Hussein and as the patron of Hussein Dida Foundation, I'm very proud to launch this bursary today. Tuko na siku ambayo imecollide na siku ya Pasaka, wakati weekend ambayo is a holy weekend to the Christian community, na mimi ningependa kuwawish na kutakia kila mtu Pasaka njema. Turudi kanisani, turudi tuombe Mungu, tuweke Mungu mbele, tumuombe mambo yale tunakabiliana nayo atusaidie tuweze ku overcome. Mambo ya basari ya serikali, kuna basari ya MCA ambayo bado inashikana na ya governor, pia kuna basari ya MP na kuna pia basari zingine. Mimi ningeulizwa kama kiongozi, mambo ya basari tungeua. Mambo ya basari tumalize, tuseme watoto wote masomo yote ni free, na inawezekana kwa sababu ukiangalia ile pesa inatumika kwa county na ile pesa inapelekwa parliament, tukichanganya hiyo pesa inaweza tusaidia sana. Kwa sasa kama sasa hapa Subukia, basari ya Subukia haijatoka. Mwezi uliopita kabla shule ifungwe, wanafunzi walitumwa nyumbani. Sisi wale ambao tumesaidia tuliongea na headmasters, tukaambia huyu ako kwa foundation yetu, tutamlipia arudi shule. Kwa hivyo kama basari ingekuwa, masomo ingekuwa inasemekana ni bure, hatungekuwa na wanafunzi wengine wanatumwa nyumbani, wengine wanafanya hivi, wanafunzi wamama wanakimbia kwenda kubembelezana kwa shule, mtoto wake asifukuzwe. Tungependa, mimi kama kiongozi ningependa kupendekeza ya kwamba kama ni basari, let us unify it, let us make education free. Wacha tupeane pesa kwa mashule, watoto wasome, kwa sababu tunataka kusawazisha maisha ya kila mtu, na the best way kusawazisha ni kwa masomo. Wakisoma, wakifanya mtihani, mtihani ni the same. Wakifanya mtihani wakipita, wale ambao pia wametoka kwa familia ambazo hazijiwezi, tunaona wanainuka. Wakifika secondary, wakifika university, kukifika makazini, tunawasawazisha. To make a just society, we need to ensure that even these bursary allocations are unified. And to unify it, we just make education free for all. Yeah.
Kwa majina ni Phyllis Chepkoech, natoka Olmanyata. Nashukuru kwa Hussein Dida kwa kutupea basari ya wanafunzi. Nimekuja kwa sababu ya kazini yangu. Tuna kazi, mtoto ambaye anasoma Olmanyata. Amekuwa na changamoto ya school fees kwa sababu yeye alisoma special school need. Sasa wakati amekuwa shule ya Olmanyata, amekuwa na changamoto ya school fees kwa sababu hajakuwa na pesa. Tumeaccommodate nyumbani kwetu, tuko na wanafunzi watatu ambao wako form 4 ambao mama yetu alituacha hao watoto wakiwa shule. Pamoja na yeye ni watoto wanne tuko na wao. Sasa wakati huu mmoja amepata basari, tunashukuru kwa sababu hata ambapo tumepata kwa mtoto mmoja, tunashukuru kwa Hussein kwa sababu Mungu anapokukusaidia na kusaidia watoto wengine, Mungu hawezi kakuacha. Na naambia wengine ambao wamebarikiwa, unapoinuliwa na Mungu na unapata kuinua watu wengine, na Mungu anakusaidia. Pia na yeye Hussein abarikiwe na kazi ya mikono yake, Mungu amuinue. Tunasema ni asanti kwa sababu tumepata basari. Mimi natoka shule ya Olmanyata na ninasema ni asanti.
Majina yangu ni Elizabeth Nyambura, mimi ni mkaaji wa Subukia na ninafurahia sana siku ya leo kwa sababu ya Hussein Dida amekuja kulaunch bursary katika constituency yetu ya Subukia from Waseges, Subukia and Kabazi Ward. Na kwa sababu sisi wazazi Tunafurahia hiyo basari kwa sababu sisi wazazi, si wakati ule mababa zetu walikuwa wanatugaia mashamba. Sasa hii hakuna mashamba. Kitu ambaye tunaweza gaia watoto wetu ni masomo. Kwa hivyo tunapoona mtu ambaye anasaidia mji wa Subukia na masomo tunafurahia. Na ndio tunasema ya kwamba Dida ametosha kuwa MP wa Subukia, kwa sababu kabla hata ingie Subukia amesaidia wanafunzi wetu na bursaries, na si bursary ambaye amefanya kupitia mapendeleo, hapana. Ameingia katika mashule, amenena na walimu wakuu, anaambiwa watoto ambao wako na na accumulation ya school fees, ambao wako na school fees kubwa, anawasaidia na wanaweza kuendelea na masomo. Tunashukuru sana na tunasema Dida ametosha.
Jina ni Beatrice Yakori, naishi huko Tetu, huko kwa milima. Lakini katika hiyo yote nimeona upendo kubwa sana ambayo sikufikiria kwa maisha yangu. Huyu Hussein, naitwa Hussein nani? Hussein Dida aki amejitolea kama Samaria mema haba malaika Mungu anasatumia kwa wale hana nguvu. Hana nguvu kama mimi kwanza singeweza. Hiyo mtoto nilikuwa nimewashilia tu kwa hiyo shule, kwa sababu hata mtoto mwenyewe anapenda shule. Hata akifukuzwa anakataliwa kwa darasa, anasema apigwe lakini hawezi toka. Akikuja hata nyumbani anasema mama, leo nimepigwa na amefukuzwa wenzangu lakini nimekatalia. Nikamwambia wewe endelea tu soma. Kuna Mungu mbingu ambaye anatuona vile tuko, siku moja atakupigania. Na nimeona mikono ya Mungu ndio huyu amepitia kwa Hussein Dida. Lakini wacha nikuambie, tenda mema na Mungu atakupenda. Sisi tunatendea, lakini Mungu mwenyewe machoni yake anaona venye tunasanyika juu yako. Na utalipiwa, hautamalizia na sisi nao ngojea malipo kutoka kwa Mungu. Umefanya yetu na Mungu, shukrani yetu na asanti yetu inafikia Mungu nao ikufikie wewe. Mimi nimefurahia sana. Mtu anakupikia kwa shamba, unaacha jembe na anza kulilia Mungu kwa sababu amekukumbuka kwa njia ambayo huko unafikiria. Mimi hata sitaendelea kwa sababu naona uchungu na machozi naanza toka. Kwa maana si familia yangu, si jirani yangu, si mtu sikuwa namjua, ni mtu namsikilia kwa mbali ama namuona tu kwa hoteli yake kwa mbali. Lakini kwa hii siku moja ati nimesimama nikimrudishia shukrani mtu ambaye hukuwa unajua. Hata hiyo mwalimu huyo mwenye amemfikishia hiyo namba ya watoto na shida ya watoto, na hata namuombea pia hata yeye Mungu, kwa sababu ni yeye amefikishia kwa. Nasema ni asanti sana. Na sisi wasa tunamshukuru. Tunasema Subukia hii kama ni huyu tungeendelea, tungekuwa hata mbele. Na najua hata watoto wetu sasa hata akipita, kwa sababu ako form 4 hata watoto wanalipia. Wakipata saa hiyo namba anapata, watasema ni huyu ndiye amefanya wapate. Na hata sisi tutasukuma hiyo watoto wasome kwa sababu Mungu ametumania pesa ambaye hakuwa tunajua itatoka wapi. Tunasidia hata watoto wasome kwa bidii kwa sababu Samaria mema ametokezea kutoka mbingu. Nasema ni asanti, tunakaribisha hata kwa hiyo miaka anasema, bali tuombe Mungu atufikishe hiyo siku, na akitufikisha hata sisi tutainua mikono kwa Mungu tukisema Mungu kumbuka yeye. Maana vile alitukumbuka, hata wa Mungu utasema na macho yako na ukumbuke. Na tunasema ni asanti, wakati atafaidika hata yeye, hata sisi tutafurahia. Tutasema Mungu ni asanti, aba ametusikia majibu kutoka kwetu kwa wazazi. Wazazi yote sasa hii aba amelipiwa watoto wao, sasa hii shukrani yote inafikia Mungu na inakurudia. Unajua kila kitu fika kwa Mungu na hiyo shukrani inarudia mwenye kutenda. Mimi nasema ni asanti kwa sababu hata saa hii afanyi kazi yake ni kuendelea kulipia wazazi basari ya watoto. Na ujue hajaingia kwa serikali. Kama angeingia kwa serikali tungekuwa aje? Si tungekuwa juu sana. Kwa sababu sasa ni pesa mfuko yake ya kazi yake, anasimamisha kazi yake atulipie sisi wazazi watoto wetu. Anasoma Kieni dara ako form 4 secondary. Kieni secondary ako form 4, anaitwa Millicent Amoni. Na Mungu amani wakubariki.
Kwa majina yangu ni Kioni Isaac kutoka hapa Subukia, na ninafurahi ni kwa sababu ya siku ya leo ambaye tumeona Mungu wetu ameshuka hapa Subukia. Bila shaka Hussein Dida tumestuka ya kwamba tunaweza patwa na simu kwa nyumba atikuja uchukue basari ambaye hatukuwa tumefanya application. Na tumefurahi ni kwa sababu watu wetu, watoto wetu, vile wewe umewafundisha ama vile umenena mwenyewe utawachukua. Na sasa tumefurahi kama wazee ama wazazi wa Subukia ambao hatuna kazi. Kazi zetu ni duni hapa Subukia, ni kwa sababu hata mashamba yetu ni kidogo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba basari ambazo Bwana Dida ameleta hapa Subukia, na yeye si mbunge, yeye ametoa tu kwa mfuko wake, ametoa kwa shughuli zake, na sasa tumeona amejitolea. Na kwa hivyo siku ya leo tunasema ya kwamba amechibua msingi wa maendeleo hapa Subukia ambaye hatukuwa tunaona. Kwa hivyo tunatarajia makuu kutoka kwa Dida wakati mwingine, ni kwa sababu hata tunataka mabadiliko hapa Subukia, na hayo mabadiliko si mzee anatoaga shati yake anaweka kando na anavaa ingine. Kwa hivyo hata mwaka huu watu wa Subukia ile shati mzee tutatoa na tuvae ile mpya, na Bwana awabariki.
Jina naitwa Tabitha Wangui. Mi nimekuja kusherehekea na mheshimiwa wetu. Nimwambie asanti kwa kunisimamia mtoto wangu ako St. Ulrich Rama. Nimefurahia kwa 8,000. Mungu ambariki na mtendee mema. Nilikuwa nimekwamiwa, sasa nikasikia vizuri juu mtoto wangu alikuja kwa akaniambia, "Mam," kulikuwa na mheshimiwa alikuwa shuleni, akaniambia atanisaidia kulipa karo za shule. Sasa nikafurahia. Sasa nikasema Mungu abariki mheshimiwa wetu, amtendee mema kazini yake, Mungu awe karibu na yeye. Mimi kazi yenye nafanya ni kazi ya shamba na kuangalia mamangu, anakuwaga mgonjwa, ndiye nasimamia.